Niaba ya Soudy Brown, mimi ni kazini yake Robert. Gumzo kubwa kwenye mtandao leo ni juu ya picha zinazowaonyesha ndugu zetu, kaka yetu na dada yetu ambao kwa miaka yote wamewahi kukana kuwa na uhusiano. Story ilianzia jana ambapo Bill Nass alikuwa akiadhimisha siku yake ya kuzaliwa, akapata posti nzito kutoka kwa Nandy. Leo asubuhi kumeamka na video ambazo zinaonyesha wawili hao kama walikuwa wanataka kukwichikwichi au wametoka kukwichikwichi. Nandy, mbona upokei?
Namba unayopiga inatumika kwa sasa. The number you're calling is busy.
Halo?
Meneja wa Nandy Saleh Gadau, mambo vipi mzee baba?
Mwambie. Poa wewe.
Huku kwetu ni poa, poleni bana.
Poa, na okay.
Unaongea na kazini yake na Soudy Brown Robot hapa. Naona mtandaoni mambo ni moto. Hii ni project au ni mambo ya video kuvuja?
Yaani hapa ndo tunajaribu kuangalia tunafanyaje. Hebu ngoja nicheki. Sababu niko ofisini hapa ndakucheki.
Sawa. Alafu wewe ukiwa kama meneja wa Nandy, hivi kibiashara hii video kuna hasara zozote ambazo zimeshapatikana mpaka sasa hivi? Na wewe wakati wanarekodi ulikuwa wapi? Si ungetokea hata kidogo?
No, siwezi kusema chochote sasa hivi sababu sijajua, yaani sija feedback yoyote bado mpaka sasa hivi. Ni mapema sana kuona kama kuna madhara au la. Ngoja kwanza nani nimalize afu ndakucheki mwanangu.
Oya.
Mchafu Chakoma, muda mrefu hatujaonana.
Mzee baba.
Mchafu Chakoma, wapi hiyo sasa hivi?
Mimi niko maskani mshikaji wangu.
Wapi
Maskani, maskani.
sasa mzee baba? Hizi video ni project mpya ya Bill Nass.
Yaani mimi mwenyewe hata sielewi mshikaji wangu. Yaani leo sielewi, yaani mambo yameayusha tumeishi yani.
Sema mzee baba, Bill Nass anatafuna keki ya taifa, anatajwa mara kwa mara na Nandy. Hizi video ni project mpya,
Yaani hizi zinaonekana ni za muda mrefu kwa sababu mimi hapo nilichoweza kukiona ni hiyo simu ameitumia nadhani ni mwaka sasa hivi. Kutoka hiyo ni SH alikuwa anatumia ndio alikuwa kabisa kapa nyekundu na kashabadilisha simu si chini ya 3 4 hapa katikati. Kwa hiyo ni sio tukio la jana wala la juzi, ni tukio linaonekana lina mwaka.
manake kama sio za leo na ni za mwaka jana, utakuwa umeziona sana tu hizi video.
Mimi yani ndo nimeziona leo yani.
Ina maana Ninga ni msiri kiasi hicho, hajawahi kukuonyesha?
Yaani sijawahi kuona hata picha wakiwa pamoja, unaweza ukaamini. Na kila ukimuuliza alikuwa anakataa. Sasa
Mimi na ndugu yangu Soudy Brown kila tukimpigia hatumpati. Wewe umempata, anasemaje?
analia tu, hata ongei chochote.
Analia? Kwa nini tena analia?
Hata analia, tunajua ni kitu ambacho chameisha, si kitu kiko sawa kweli cha kijamii, inategemea na watu wamewewe, kuna wazazi, kuna watu wamekulea, umeelewa, jamii, watu wamekulea katika maadili, ukitegemea yeye mwenyewe ni msomi, amegraduate juzi, hata kudocument matukio kama ya design kama hii kweli si kitu sawa, unajua, kutegemea kibiashara zaidi, umeelewa, eh? Watu wana invest pesa kwenye biashara na nini, kwa hiyo unafikiri inakuwaje? Yani impact yake ni mbaya sana, kwa sababu hichi kitu hakitapotea leo wala kesho, hata kama ukija ukiwa na familia ni vitu ambavyo vitabaki katika memory. Kwa hiyo si kitu sawa, yani haiko sawa kwa sababu hakutegemea hicho kitu kama kingeweza kutokea, unajua.
Subscribe sasa katika ukurasa huu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu iliyo chini ya video hii, na mara baada ya kubonyeza subscribe button itakuja alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu, na utakuwa umeturn on post notification, hivyo taarifa zote ambazo utakuwekea katika ukurasa huu utakuwa wa kwanza kuzipata. Enjoy.